Bana kwamba huko Honduras kuna tukio ambalo huwa linafanyika takriban kama mara nne hivi kwa mwaka, na ni tukio la mvua ya samaki. Sijui unanielewa fresh. Mvua ya samaki kwa maana kwamba bana huwa kunatokea water spouts ambazo zinajulikana kama tornado. Nadhani kwamba ushakutanaga na matukio kama haya, kwa maana kwamba kuna kipindi kuna wimbi kali kabisa la maji, wanga maji yanakuja yanabebwa kutoka kwenye bahari na yanabebwa na yanasafirishwa kwa takriban maili kadhaa na yanaenda kudondosha. Yani tuseme kwa mfano maji yakachotwa Nairobi kwa mfano, au sio? Maji yakielekea kudondoka kama Athi River kule, sawa. So maji yakidondoka huko huwa yanadondoka kama mvua fulani hivi. Sasa kila inapokuja hii tornado huwaga ina fyeka maji yote kwa pamoja kama wimbi, kama waves hivi, na nafyeka mpaka viumbe wote ambao wako humo ndani. Sasa kuna kipindi unaambia kwamba unaweza kuwa umechili zako sehemu ambao unatembea katikati mwa jiji, unashtukia mvua ya samaki na vyura mzee inadondoka. Wa sasa ni bahati yako, huenda kukanyesha vyura ama kukanyesha samaki na wana wakaenjoy kama kaa wenyewe wanaita mvua ya samaki, rain of fish mzee, huwa inafanyika kule Honduras. Naambia kwamba takriban mara kama nne kwa mwaka na imekuwa ikifanyika kwa miaka mingi sasa kufikia sasa, lakini yote sio mvua ya kawaida, sema ni maji ambayo yanabebwa kwa njia ya tornado mzee, na ni vitu ambavyo inafanyika anga hizo. Naamini kwamba kwa tukio hilo kutoka Marekani na Honduras pia nitakuwa nimekusajabisha kwenye 411 za dunia. Stick around, wananihitaji the 5 star presenter Rama K.